Mazao tofauti. Mfano leo hii tuna ndizi, lakini pia tutakuwa na utengenezaji wa uji wa lishe, kufahamu namna gani tunaweza tukatengeneza uji wa lishe ambao unaweza kutumiwa na mtoto au watu wazima. Najua sasa hivi kipindi cha kilimo, si ndio? Wengine wanapenda asubuhi apate kikombe cha uji, afu ndio aingie shambani. Kwa hiyo kuna namna kutengeneza huo unga ili uweze kumsaidia familia ile kuanzia watoto mpaka wakubwa kupata lishe bora. Sawa jamani? Mazao kama ndizi nimesema tutaenda kuongeza thamani, maana badala ya kuyaacha shambani au kuyauza mpaka ziive, kuna namna tunaweza tukazifanyia tukauza na tukapata pesa zaidi kuliko hata tungeuza wakati ziko shambani. Sawa jamani? Yako mazao mengi, lakini pia tuko kuna mifugo kama kuku na pia kuna mfugo kama samaki. Namna gani samaki wetu tunaweza tukaongeza thamani? Baada ya tu kuacha kwenye bwawa kwa muda mrefu, tuongeze thamani basi kiasi kwamba tuwatoe pale, tuwakaushe, tupate soko. Kama soko wakausha basi tuwakaange kwa namna gani? Kuna mambo mengi ya kujifunza. Nadhani nimeeleweka. Kwa lengo la leo hii ni kujifunza baadhi ya hayo mazao. Tunahitaji tuwe wasikivu, tunahitaji pia kuwa wauliza maswali. Lakini pia kuna mboga mboga za majani, namna gani tunaweza tukaziongeza thamani kiasi kwamba zikadumu muda mrefu, ama tukaweza tukazitumia katika kiwango kile ambacho kinasema hiki ni kiwango cha kuongeza rutuba kwenye mwili wetu. Sawa? Kwa hiyo ni somo zuri na tulikuwa tunapenda watu wengi sana wawepo, ingawa tunajua hali ya mvua watu wamekimbilia mashambani, lakini lina tija. Na somo hili lina tija sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunapata lishe bora, si ndio? Lishe inakuwa ya uhakika sasa. Tunakuwa tunafahamu namna gani ya kutengeneza hiki, namna gani ya kutengeneza hiki. Lakini sehemu ya pili ambayo sisi tunailenga kubwa sana ni ujasiriamali.
Uje ambao utakusha
Yaani katika hili tunaenda kupata wajasiriamali. Ukishajua jinsi gani ya kutengeneza hicho ambacho mtaalamu ataongelea baadaye juu ya hizo ndizi, inaweza kuwa ni chanzo kingine cha kipato. Na tunajua mama mko hapa, si ndio? Ukishaona hivyo vitu ndio ambavyo mjini vinauzwa, wewe unavitengeneza huku kwa watu wanaanza kuvionja huku, kwa wanaanza kuvitumia huku. Sawa? Ukiona huu uji pia sio tu kwa ajili ya mtoto na familia. Inaweza kuwa ni wewe sehemu yako una uji wa lishe ambao watu asubuhi wanapita kuchukua kwenda shambani. Umeona? Tayari unaingiza nini? Fedha. Kila kitu sasa hivi tunasema ukikiongezea thamani basi kikuingizie fedha. Ndicho ambacho kinatokea hapa.
Punguza tena kimoja.
Sawa wapendwa. Mimi ni hayo, niombe tu wasikivu tushiriki. Tuna jinsia tofauti, si vibaya. Nimependa kule pia kama umeona kule kuna wababa ndo wananyonyoa kuku, si ndio? Kitu ambacho tulikuwa tunasubiria tu mama wangenyonyoa, lakini sasa hivi wazee wamejifunza pale wananyonyoa kuku. Kwa hiyo inaleta ushirikiano wa jinsia pia. Na hata hizi usione hii ndizi ukasema ndizi kuongeza thamani. Mbona kama kazi ya kike? Hapana. Ukishaongeza thamani hivi fedha inakuja. Mtaona mwisho wa siku, kwa sababu leo tutakula pia hapa hapa hivi vitu. Mtaona kabisa kwamba hizi ndio wanauzaga mjini. Wanazifunga vizuri. Wanauzaga shilingi ngapi? Huku kutana wanaanza kupata fedha. Sawa? Kwa hiyo naomba tushiriki kwa jinsia zote, ke na me, kwa namna moja ama nyingine. Na hata uji pia inaweza kuwa ni chanzo kingine cha fedha kwa mtu yeyote hapa. Sawa? Mimi yangu ni hayo, naomba niwakaribishe, karibuni sana, na nitamkaribisha dada Messi kwa ajili ya kuendelea na mafunzo zaidi.
Kwa hiyo tutaongea kwa kiasi fulani, tutauliza maswali. Napenda kama nini muulize au mtake kujua vitu ambavyo mnatamani kuviongeza thamani mnavyo huku Lukinga na mnatamani kuviongeza thamani. Kwa hiyo kama mimi sijavizungumzia hapa, basi ninyi mnisaidie kunikumbusha tuone tunafanyaje. Na leo tutaongeza thamani ya vitu vitatu ama vinne kwa vitendo. Vingine tutazungumza zaidi kwa kuzungumza. Tutaongeza thamani ya uji, tutaonyesha jinsi gani tumeongeza thamani kwenye unga wa nafaka. Tutaonyesha namna gani tumeongeza thamani kwenye ndizi, na tutaonyesha namna gani tunaweza kuongeza thamani kwenye tangawizi na nyanya kama zitakuwa zimepatikana. Kwenye ushirikiano, kwenye maendeleo. Kwa hiyo kwa utangulizi huo, wakati tunaendelea kujifunza, basi tufikirie ni vitu gani vingine ambavyo hapa Lukinga tunavyo kwa wingi na pengine hata huwa vinaharibika, hatuna pa kuvipeleka kwa wakati huo, ili tujue namna gani tunavyoongeza thamani viuzike hata msimu ambao pengine hakuna kabisa au mahali pengine pia havipatikani.